Naitwa Dr. Raphael Gabriel, ni daktari bingwa wa upasuaji wa magonjwa ya pua, koo na masikio. Kwa lugha ya kitaalamu tunaita otorhinolaryngology head and neck surgeon. Kwa mara ya kwanza leo tumefanikiwa kufanya operations za kuingia kwenye matundu yanayoambatana na pua kwa kutumia vifaa maalum au kwa kitaalamu tunaita endoscopy. Kwa hiyo tulifanya kitu kinachoitwa endoscopic sinus surgery, ambapo huduma hii haikuwahi kufanyika hapa Mbeya, ndio imefanyika kwa mara ya kwanza, na tumefanya kwa kushirikiana na madaktari bingwa wa eneo hili kutoka katika Hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Lakini pia huduma hii inafanyika kwa wale wagonjwa ambao wamekuwa na matatizo ya puani, ikiwemo kuwa na nyama nyingi za pua ambazo zinaziba, zinawafanya washindwe kupumua vizuri. Na nyama hizi sio tu zinakuwa ndani ya pua, bali kuna matundu mengine ambayo yanaizunguka pua. Mojawapo liko maeneo haya, mengine yako maeneo haya kwenda kwa ndani karibia na kwenye ubongo na upande wa huku vile vile. Na hayo matundu huwa yana njia zake zinazofungukia ndani ya pua. Kwa hiyo yale yanapokuwa yanaziba na nyama zikiwepo kule, basi mteja anakuwa hawezi kupumua vizuri, lakini mafua hayaishi mazito, na anakuwa anaumwa kichwa mara kwa mara, na anakuwa pia anasikia mwili kama sio kwake ni mzito, hajisikii kufanya chochote mara kwa mara. Upasuaji huu tofauti na upasuaji za kawaida ni kwamba una uwezo wa kuingia ndani zaidi mpaka karibia na kwenye ubongo. Hilo la kwanza. La pili, utaondoa zile nyama zilizotokea maeneo mengi humo ndani ya hayo matundu kirahisi. Na namba tatu, huyu mgonjwa hatakuwa na kijeraha chochote ambacho kitakuwa kinaonekana kwa nje. Kwa hiyo ile sura yake, uzuri wake unabakia vile vile kama ulivyokuwa. Ujumbe wangu kwa wananchi wa ukanda huu wa Nyanda za Juu Kusini ni kwamba Hospitali ya Rufaa ya Kanda Mbeya inaendelea kuimarisha huduma zake siku hata siku kwa kuwa na vifaa vingi vya kisasa zaidi, na operesheni kama hizi ambazo hazikuwahi kufanyika hapa zinaanza kufanyika. Kwa hiyo tunatoa mwito kwa wale wateja au wagonjwa ambao wana matatizo haya waje katika Hospitali ya Rufaa ya Kanda Mbeya na watapata matibabu ambayo ni mazuri.